Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ni siku ya furaha sana mahali hapa. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutujalia uwepo, na kwa kweli tunaweza kusema na mwimba Zaburi, siku ni hii Bwana aliyoifanya, sisi tutaishangilia na kuifurahia. Na tuombe. Utukufu ni wako Mungu, na enzi na mamlaka. Tunakushukuru kwa kuwa umewakusanya watoto wako mahali hapa. Shukuru kwa yale yote ambayo yametendeka katika nyumba hii yako ambayo imewekwa wakfu siku ya leo. Tazama furaha, tazama mashangilio, tazama Mungu, shukrani za watoto wako, kwa kuwa wewe ndio umetutendea. Tunakuomba utubariki, endelea kukaa pamoja nasi, na Roho Mtakatifu wako akatupe utulivu na masikio akusikia neno lako na kulishika. Katika jina la Kristo tunakuomba, amen. Tukae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Mameo, msaidizi wa askofu, wapendwa wote mliotambulishwa katika ibada hii, kazi ambayo Baba Askofu wetu Mameo ameifanya vizuri sana. Kwanza niseme na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni mshukuru Mungu. Niungane na ninyi nyote kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuwepo mahali hapa. Kwa kweli sifa na utukufu ni vyake, kwa maana hakuna hata mmoja aliyekuja hapa kwa uwezo wake na kwa ulinzi wake mwenyewe. Ni Mungu ametulinda. Baba, napenda kumshukuru pia Baba Askofu Mameo, nikushukuru sana rafiki yangu na kiongozi wa dayosisi hii kwa kunialika kushiriki katika ibada hii nzuri sana, pamoja na matendo hayo makubwa ambayo tumekwisha kuyaona. Ninawashukuru sana washarika wa usharika huu wa Kambala. Baba Askofu Mameo, ni furaha yangu sana ya moyoni ya dhati kwamba uliniahidi kwamba siku moja utanialika usharika wa nyumbani kwako, na leo kweli nimefurahi sana kuona pale mahali ambapo wewe ulizaliwa ukakulia, mahali ambapo ulisomea na hata tukapata kukutana katika utumishi huu. Nimefurahi sana, na ndugu zangu wa Kambala nasema Bwana Yesu awabariki sana. Nimefurahi sana pia kwa mapokezi makubwa ambayo mmetuonyesha. Sana nimefurahi kwa kuona uchangamfu wenu, uchangamfu katika kumwamini Yesu, uchangamfu katika imani yenu. Nilipoangalia tangu asubuhi, mnapoimba kwa furaha, mnapotupokea na kupokea wageni wengine waliofika kuungana na ninyi kwa furaha, ninasema hakika hakika Yesu ni mwema. Baba Askofu, ninaleta salamu nyingi sana kutoka dayosisi yetu ya Kaskazini. Niliwaambia ninaenda kwa rafiki yangu, ninaenda kwa askofu mwenzangu, na nikawaeleza Baba Askofu kwamba katika kipindi ambacho Mungu ametupa cha kuwa maaskofu katika dayosisi zetu, na mimi nikawa mkuu wa kanisa, wakati wote Baba Askofu Mameo amekuwa pamoja na mimi akinitia moyo wakati wote mpaka nikastaafu ukuu wa kanisa. Na ndio sababu nimeheshimu kila mwaliko wake, kama alivyoeleza ndugu yangu pale Gerald Mwilongo.
Baba Askofu amenishirikisha wakati wanajenga, wanafanya harambee ya shule ile ya Ebeneza, amenishirikisha wakati anafungua kanisa kule kwa mchungaji Dr. uko wapi? Ilikuwa ni kufungua kazi mbalimbali pale. Amenishirikisha na mimi nilikuja kwa furaha, nikaona uhai, upendo wa watu, uchangamfu wao katika kumtumikia Mungu na umoja, na mipango yote hii ilinitia moyo sana, na nikajua kwamba ni kutokana na uongozi mzuri na wa makini ulionao Baba Askofu Mameo. Mungu akubariki sana. Tena kubwa sana kumwona mama yetu mzazi, uwepo wake mchungaji Baba Askofu ni ushuhuda mkubwa sana. Gogo hajawasha. Tunasema asante kwa kufika kwako. Unaelewa, unashuhudia, hata ukisema neno moja tu unashuhudia kwamba Mungu anatenda mambo makuu kwa wale wote wanaomtegemea. Mungu anatenda mambo makuu kwa wale wote ambao wanamuomba kwa dhati. Matunda ya kazi na maombi yako, matunda ya imani yako tunashuhudia sehemu kwa leo. Tunasema asante. Mungu aendelee kukupa afya njema mama yetu. Ndugu zangu, tunazungumza habari ya neno la Mungu, kwamba neno la Mungu ni silaha imara, na ndio wimbo tulioimba hapa. Neno hili limepangwa kwamba lisomwe kutoka Injili ya Marko sura ile ya 4. Yesu alipozungumza kuhusu mbegu ya haradali ilivyo ndogo, akasema ufalme wa Mungu unafanana na mbegu hii ndogo ya haradali. Mimi nimesoma neno lile na nitakuomba ukasome pia mstari ule wa 30 na 32 wa Injili ya Marko Mtakatifu. Ufalme wa Mungu ni kama mbegu ya haradali. Tunachoshuhudia hapa siku hii ya leo ni jinsi Mungu mwenyewe kwa Roho Mtakatifu wake anavyo ujenga ufalme wake na kuueneza. Mbegu ya haradali ni ndogo sana, lakini Mungu anapoweka baraka yake ya umande na mvua, anasema mti ule wa haradali kutoka mbegu ndogo sana unaweza kukua ukawa mti mkubwa sana, ndege wakapata kujenga viota juu yake, ndani yake, na watu wakapata kivuli na wanyama wengine. Ufalme wa Mungu unaenezwa na neno lake. Neno la Mungu ndilo ambalo linaeneza, ndiyo nguvu na ndiyo mbegu ya kukuza ufalme wa Mungu. Na ndio maana tunaambiwa sisi tukitaka kukaa chini ya ufalme wa Mungu na kuona baraka zilizoko katika ufalme wa Mungu, tukae katika neno lake. Tukae katika neno lake. Kwa sababu neno hili ndilo mbegu yenyewe, ndiyo chachu yenyewe ambayo tukilisikia, tukilitii, tukilifuata, tukiliamini neno la Mungu, ili ufalme wa Mungu unaanza kujengeka ndani ya mioyo yetu.
Tunakuwa chini ya ufalme wa Mungu, tunaitwa wana wa ufalme wa Mungu. Na ufalme huu tukishakuwa wana, sio tu kwamba tunaruhusiwa kushiriki baraka zake hapa duniani, lakini tutashiriki baraka zake hata kule mbinguni tukishamaliza safari ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaambiwa tusiwe wasikilizaji tu wa neno, bali tulishike neno hilo, tuliamini na kulitii. Ndipo hapo neno linatenda kazi. Ndipo tunapoona ufalme wa Mungu ukianzia katikati yetu. Ndugu zangu wa Kambala, mnakumbuka jinsi ambavyo mlianza hapa mkiwa wachache, ni wakati wa akina bibi hawa. Lakini tazama leo, Baba Askofu amenieleza mlianzia kusali chini ya mti, baadaye mkajenga kanisa kile pale, jengo lile pale. Tazama leo hii. Tumwache Mungu aitwe Mungu. Acha Mungu aeneze ufalme wake. Na kitu kikishaitwa ni cha Mungu, hata kikianza kidogo, hata kikianza kidogo, Mungu anakikuza kwa wakati wake na kwa njia yake. Ndivyo ambavyo amefanya hapa Kambala vile vile. Sasa ndugu zangu, mmetualika sisi wengine kushiriki katika jambo hili kubwa sana la kuweka nyumba hii wakfu, pamoja na kuweka mawe ya pembe ya ile shule kule. Sisi tumeshangaa tu. Tumeshangaa kuona kazi kubwa hizi ambazo mmezifanya na ambazo mnaendelea kuzifanya. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana sana watu wa Kambale kwa kazi kubwa ambazo mnazifanya. Baba Askofu, hongera na hongereni sana. Leo mmetualika ya kumpa Mungu heshima, na neno ambalo mimi ningependa tulitafakari, kwa sababu ni neno la Mungu na tunaambiwa hilo neno ndiyo nguvu yetu na ndiyo silaha yetu inayotuwezesha. Mimi nimechagua lile neno la Mithali 3 mstari wa 5 ule mpaka mstari wa 10. Mithali, mnayofahamu neno hili, na neno lenyewe ninalisoma katika jina la Bwana. Nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Umche Bwana, ukajiepushe na uovu. Umche Bwana, ukajiepushe na uovu, kwa sababu itakuwa afya mwilini kwako, itakuwa mafuta mifupani mwako. Na hapa ndipo anapokuja kwenye kazi hii tunayoiendea, anaposema umheshimu Bwana kwa mali yako. Umheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Ndugu zangu, tunapoingia katika kazi hii ya kukamilisha jengo hili, mheshimu Bwana kwa mali zako. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Hapa kuna siri kubwa ndugu zangu, kuna siri kubwa. Tumheshimuje Mungu huyu? Maana ya kumheshimu Mungu ndio haya anasema, jambo la kwanza ni kule kumtumaini Mungu peke yake, usijitegemee mwenyewe kwa akili zako. Kumcha Mungu kwa kukataa mambo maovu. Kwa kifupi tunasema ni kuwa na hofu ya Mungu. Mche Mungu, mheshimu Mungu. Heshima ya Mungu inaanzia hapo. Tambua kwamba yeye ndiye muumbaji wako, yeye ndiye amekupa kila kitu ulicho nacho. Na kila wakati kwa jambo la Mungu liheshimu. Huwezi kumheshimu Mungu kwa mali yako kama kwanza umtegemei, umwamini na umtii. Huwezi. Lazima heshima ya Mungu ianze kwa kutambua yeye ni nani katika maisha yangu, ana sehemu gani katika maisha yangu. Ndipo hapo sasa unapoambiwa na utaona furaha. Ukishatambua Mungu ni nani, unatambua Mungu amekutendea mambo gani. Natambua kwamba vyote nilivyo navyo ni yeye amenipa. Ni yeye amenipa, sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu mwenyewe. Hata akili basi ninazotumia Mungu amenipa. Ukitambua hiyo, utajikuta unapoambiwa kumheshimu Mungu, kumtolea mali zako, vipawa vyako, hutoi kwa kunung'unika, kwa kuwa unajua yeye ni Mungu. Kwa kuwa unajua vyote nilivyo navyo, kama sio yeye nitakuwa najidanganya, ni kazi bure. Sasa swali kubwa ndugu zangu, unatumiaje mali zako na vipawa vyako ambavyo Mungu amekupa kumheshimu? Nimesema moja ya ushuhuda ni kama unavyojitoa kujenga mahali pa Bwana, kumjengea Mungu hekalu kama hili, mahali ambapo Mungu atakutana na watu wake, na mahali ambapo ameahidi kwamba yeye hapa ndipo atakapowabarikia watu wake, atawasikiliza sala zake na maombi yao, na jina la Bwana litasifiwa mahali hapa, maombi yatafanyika mahali hapa, ibada itafanyika mahali hapa. Unapotoa kwa ajili ya kazi nzuri kama hii, ni sehemu ya kumheshimu Mungu. Sasa ninajua Baba Askofu, kuna watu ambao tangu kanisa hili limeanza ni wa hapa hapa Kambala hawajatoa hata senti 5 kwa ajili ya kazi hii. Sio kwamba Mungu amewanyima, sio kwamba Mungu amewanyima, lakini bado ni kwa sababu hawajatambua Mungu ni nani. Leo naambiwa mheshimu Mungu kwa mali yako. Na watu wa Kambala hamwezi kusema Mungu hajawabariki. Mungu amewabariki. Tena amewabariki sana. Niwaambie kitu. Tulipokuwa tunakuja hii njia hii kukata kuja hapa hivi, tuliwakuta ndama wengi. Mpaka nikamwambia msaidizi wangu na dereva, hawa ndama mbona inaelekea kama ni size moja wote. Walikuwa karibu 60-70 ndama pale. Mmoja akaniambia hawa wamezaliwa mwaka huu, wamezaliwa wakati mmoja. Sijawahi kuona ndama wengi namna hiyo kwa wakati mmoja katika maisha yao. Mungu amewabariki na tunahitaji kumwambia Mungu asante. Sasa Mungu anasema mheshimuni Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko yako.
Ninajua kwa kawaida jinsi mnavyojitoa mnaona, na wako hapa watashuhudia Mungu anawabariki. Katika kumheshimu Mungu kwa mali zetu, Mungu amesema tumpe vile ambavyo vina heshima yake, vyenye heshima yake. Sio kama ni mnyama unatafuta mnyama aliyekonda konda au mnyama ambaye ni mgonjwa ndio unasema unaleta kanisani kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Hiyo kweli jamani, haiwezi kuwa heshima, si ndio hivyo jamani? Lakini mimi ninachowapendea ndugu zangu wa Masai ni kama Wachaga tu, kwamba mnaelewa maana ya kumheshimu mzazi wako, kwa mfano baba, au kumheshimu mama yako. Na wale waliofundishwa vizuri wanajua na kuambiwa mheshimu baba yako, mheshimu mama yako. Sijui niwaulize kweli, kwa mila na desturi za Kimasai, ukitaka kumheshimu baba yako, kwa mfano umechinja kule, umechinja ng'ombe au umechinja yule ile beberu mzuri nyumbani, sikuwa kuna nyama ya baba? Si kuna nyama ya baba kule Wachaga? Lakini kwa Kimasai ile nyama ambayo iko karibu na mabega hapa inaitwa nini? Mheshimiwa Lowassa, unaifahamu? Inaitwaje? Kweli njoo niambie. Nitakupa 10,000. Sina hela lakini nitakupa 10,000. Wow. Usiibie mtihani.
Baba Askofu, sitaki kuwa muongo madhabahuni, nimeibia mtihani.
Haya, ukaambiwa ni nini? Ulipewa majibu gani?
Ngarosh. Ni shingo. Ni shingo nafahamu, lakini kwa kupata jina la kimila ndio nilikuwa naambiwa.
Basi amepata ama hajapata jamani? Amepata eh? Basi na mwambieni inaitwaje hasa ni Orngarubush. Hiyo sasa ndio yenyewe. Asante sana. Huwezi kuchukua eti ukachukua nyama nyingine ya ovyo ovyo, makanyagio au ile inayoliwa na wakina Morani, nani akina nani Laioni, eti ndio unampelekea baba yako mzazi. Ile ya malaioni inaitwaje? Engoro hiyo. Ile eti ndio unampelekea baba, unakuja nayo unamwambia baba, nakuheshimu sana baba yangu. Kwa hiyo naomba nimeleta nimechinja kule nyumbani. Sio kwamba hujaje, umechinja. Anakuuliza, ndio mwanangu, umechinja kabisa. Baba, nimekuletea hii ndio heshima yako. Mzee anaangalia anakuta ni engoro hiyo. Engori hiyo. Umebeba unamletea baba yako. Aibu gani hiyo mchungaji? Sasa lakini hao ni wazazi wetu. Wakati mwingine kweli hatufanyi hivyo kwa Mungu. Hata kwenye kutoa sadaka unatoa ile chenji ya mwisho kabisa ambayo ndiyo imebaki. Leo tunaambiwa mheshimu Mungu kwa mali yako, malimbuko yako, kwa kuwa vyote ulivyo navyo ni mali yake, toka kwake. Unajua au hujui, lakini leo ujue. Na katika kumheshimu Mungu huko, moja, tutakuwa tunatangaza ufalme wake, tunaeneza sifa za Mungu huyu kwamba ni Mungu pekee anayestahili kuabudiwa, lakini vile vile tutakuwa tunafungua, tunajiwekea milango ya baraka kwetu sisi wenyewe. Hapa amesema afya njema yenyewe ni kitu cha kumshukuru Mungu sana.
Afya ulionayo sio kwamba ni kwa akili yako au kwa kuwa unakula vizuri. Kuna watu wanakula vizuri kweli, lakini afya zinakataa. Ni Mungu, lakini ni kutokana na kumheshimu. Ndio ahadi iliyoko hapa kwa kumheshimu Mungu kwa mali yako, na naomba Mungu ikawe kwako leo hivyo na ikaonekane kwako leo. Mungu ameahidi baraka za kutosha, mradi ukalishike na kulitii hilo neno linalosema umheshimu Mungu kwa mali yako. Ndugu zangu, wakati mwingine ni kujisahau, wakati mwingine ni ubinafsi. Unasahau kwamba baba ndiye alikupa kwa kweli yule ng'ombe wa kwanza au mbuzi wa kwanza, alafu ndiye ndio hao wameongezeka. Fika mahali unasema simuhitaji baba, baba ndiye anatakiwa aniheshimu mimi. Hilo ni jaribu kubwa sana kwenye mila, lakini hata katika imani yetu. Kumheshimu Mungu kwa mali yetu, kwa vipawa vyetu. Kutokufanya hivyo, najua Mungu akiondoa mkono wake tu hivi, vinapotea. Vinapotea, kufumba na kufumbua. Kama wenyewe havitakuua. Unajua kuna watu ambao mali baraka walizopewa na Mungu bure zimegeuka kuwa kitanzi kwa maisha yao. Si wapo? Hapo. Mungu atusaidie kwa walivyoweka katika maisha yetu, vitumie tujenge ufalme wake, tumpe heshima yake. Ubinafsi kule kwetu Uchagani kule tulikuta hadithi moja inasema, kwa sababu wazee wa kule nao wana mifugo yao na wanachunga pia na wanaipenda mifugo yao, ambayo ndio baraka ambayo Mungu ameweka. Sio kama ng'ombe wengi na mbuzi wengi na kondoo wengi kama Wamasai, lakini pia mzee wa Kichaga ili aitwe mzee lazima awe na mbuzi mzuri kule nyumbani, lazima awe na ng'ombe mzuri kule nyumbani. Hiyo ndio heshima ya huyo mzee. Sasa yule mzee akaendewa, akafikiwa na mwinjilisti. Mwinjilisti akamwambia, mzee, sisi tunajenga kanisa, tunaomba utusaidie katika mifugo yako. Alikuwa na kondoo wengi wengi wazuri wanene, tunakuomba kondoo mmoja. Yule mzee akasema, kondoo nikafanye nini? Nikajenga kanisa? Mimi sijaona Mungu akila nyama, na huko kanisani siji basi. Eti anasema siendi kanisani kwa sababu kule kanisani ni sadaka nyingi sana, wanadai sasa michango kwa ajili ya kujenga kanisa. Na kweli akaacha, hakwenda tena kuabudu, akabaki na kondoo wake. Sasa watu wanaondoka wanaenda kanisani kuabudu. Ilikuwa siku ya Jumapili. Yeye mzee amefungua kondoo wake, kulikuwa na sehemu ile ya kuchungia hapo nje, akaleta ile lorika yake, akakaa hapo kwenye lorika, anachunga, anaangalia. Kulikuwa na mjukuu wake pia. Wengine wote wameenda kanisani, mzee akakaa. Sasa amekaa pale kwenye lorika, si hakuna hata mtu anazungumza naye. Amekaa pale, si ameanza kusinzia, akasinzia. Ni mtu anachunga mali yake. Si hata wengine tunachunga hela yetu, tunachunga Nimepeleka kwenye akaunti namba ngapi, fungia mahali fulani, chunga tu, lakini nenda kanisani. Mzee akakaa hapo labda haya wala hatoi huko, anasinzia, anasinzia. Kumbe Dume moja ya kondoo yuko pale kama Mheshimiwa Lowassa alivyo pale, ananiona. Nafanya hivi, nachunga mali yangu. Nachunga mali yangu. Yule dume anamwangalia tu. Dume akafika mahali akasema, yule dume akaona akasema, huyu ananichokoza huyu. Huyu ananichokoza. Jinsi mzee anavyozidi kufanya hivi na dume anajiandaa. Anafanya hivi, dume anajiandaa. Dume zikachaji zikafika hapa. Mzee anakwenda hivi, dume amekuja spidi, amempiga yule mzee. Yule mzee ameanguka, amezimia pale pale. Mali yake mwenyewe imemmaliza. Kwa sababu gani? Alitaka kuchunga mali yake na kuacha kumheshimu Mungu. Hebu jamani, hizi Mungu alizotupa tumheshimu nazo, na tunaenda kwenye kazi hii sasa, tukaifanye kwa moyo, tukaifanye kwa kumheshimu Mungu, nyumba hii ya Bwana ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, nilipokuuliza inatakiwa kiasi gani kumalizia hapo, umeniambia aliniambia 70,000. Juzi nikaletewa BOQ, nikasema kwanza wewe sio mtaalamu wa majengo wewe. Walipoleta BOQ kina Mwilongo pale wakasema ni milioni 50 tunamaliza hii kazi. 51. Sasa jamani, watu tulioko hapa tunaambiwa leo tufanye hii kazi ya Mungu. Najua kuna ambao wamekwisha kuanza, na kwa imani na kwa moyo mkunjufu na kwa kutambua Mungu ni nani kwetu, tutamaliza kazi hii leo. 51 ipatikane. Mungu awabariki, twendeni kazini kwa Bwana. Amen.